One kama Mungu anaweza
Fundisha watu wake kupitia sisi.
Sisi tutasimama kama vyombo,
naye mwenyewe afundishe watu wake. Now, siku ya leo ningependa nifundishe kitabu wa Korinto wa kwanza chapter 2. Nitasoma verse 1, ndipo verse 2, verse 3 hadi verse 4
na verse 5. Mungu akitusaidia siku ya leo, hiyo ndo maneno siku ya leo inataka kufundisha.
Nataka Mungu anisaidie niende polepole, nione kama kuna mtu mmoja ataelewa kile ambacho ninataka kufundisha.
Na kwa kile ambacho nataka kufundisha, hii maneno inakaa ni kama haieleweki
kwa yule ambaye hajui history ya mji ya Wakorinto.
Na kwa sababu ya hiyo nitaanza na hiyo history ya mji ya Wakorinto ili tuone ni kwa nini Paulo alikuwa anaandikia Wakorinto maneno hiyo. Hivyo ndivyo itasababisha tuelewe vizuri ni kwa nini alikuwa anaandika maneno hiyo.
Before tuanze kufundisha, acha tumuombe Mungu. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, tumekuja tena siku ya leo ili ututumie kama watumishi wako. Sisi tumekuja kama vyombo na wewe ufanye kazi ndani yetu. Sio sisi wa kufundisha watu, lakini ni wewe wa kufundisha watu. Sisi tumekuja ili ufundishe watu wako kupitia sisi. Mwenyezi Mungu, ninaomba nisifundishe akili yangu, lakini nifundishe kutokana na akili yako. Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikuje zisaidie maisha yetu katika jina la Yesu.
Mwenyezi Mungu, ninaombea kila mmoja ambaye atakuwa anasikia neno lako,
msaidie Mungu, msaidie apate kuelewa, nasiishie kwa kuelewa, lakini apate conviction ya salvation ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa unaenda kutenda hiyo kazi. Sisi ni watangazaji na wewe ni mtendakazi. Mwenyezi Mungu, fanya kazi yako katika wale watu ambayo watakuwa wakisikia neno lako katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza ambazo zinaweza sababisha watu wa Mungu wasisikie neno la Mungu, hizo nimezipinga, nimezikataa katika jina la Yesu. Hivyo tunaomba na kuamini. Sijui nianze na gani, na kusoma ama nianze na hiyo story alafu nisome, lakini acha nianze na story.
Now, kitabu cha Wakorinto ama mji Paulo alikuwa anaandikia Wakorinto ilikuwa mji ambayo ilikuwa ngumu watu wale kumpokea Mungu. Kwa sababu gani? Mji mahali ambapo ilipo ilikuwa imezingirwa na maji, like island. No, mahali popote ambapo kuna maji ama ni island ama kuna bahari kubwa, huwa unapata kuna utajiri fulani ambapo kako kwa hiyo mji.
Yes. Yes.
Nasema mji kama hiyo kulikuwa na utajiri fulani. Mwenzangu jana alisema ya kwamba
mji ya Wakorinto
ilikuwa mji ya biashara, ya kwamba mji ya Wakorinto ilikuwa mji ya biashara. Ni mahali kila mmoja akiwa na biashara, akienda kufanya biashara, biashara zake zingeenda sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa aina mingi walikuwa wanaenda pale. Bahari ama maji huwa inasababisha utajiri fulani ama maendeleo fulani kwa nchi fulani. Siku moja nilikuwa naambia mtu ya kwamba Kenya imeendelea kidogo kwa sababu ya hii bahari inafika pale. Yes, watu wanasema vitu ni expensive, lakini ukipatana na nchi yenye haina bahari utapata vitu ziko expensive zaidi ya hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu kufika mahali hapa ni rahisi. Imagine mahali, kwa mfano mahali kama Rwanda, ili wapate petroli ni lazima ikuje ifike Kenya, watafute njia nyingine iingie maybe Uganda, alafu tena iende Rwanda ama ingie Tanzania. Yani ikishafika hapa Kenya, kuna njia zingine watatafuta ili petroli iwafikie. Ndio maana unaweza pata petroli iko juu zaidi ya hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bahari ambayo hawana na sisi hapa tuko nayo. Now, hii mji wa Korinto ilikuwa imezingirwa na maji na vitu mingi zilikuwa zinawafikia kwa njia rahisi. No, kwa sababu vitu mingi zilikuwa zinawafikia kwa njia rahisi, biashara zilikuwa zinafanyika pale, watu wa aina mingi walikuwa wanakuja pale ili wapate kufanya biashara ama watafute pesa. Siyo rahisi upate kwa nchi fulani watu wa aina mingi ama wa manchi zingine wameingia pale kama hakuna pesa ama maendeleo iko pale. Ni lazima watu wajue pale kuna maendeleo, alafu wakishajua ya kwamba pale kuna maendeleo, hao watu wataanza kutafuta njia mingi za kwenda kwa mji ule ili wafanye biashara. No, kwa sababu ya hiyo sasa, hivyo ndivyo watu walienda wakiwa wengi kuingia kwa mji wa Wakorinto. Na nimesema kwa sababu palikuwa na maendeleo, ilikuwa kazi ngumu ya Paulo kuhubiria hawa watu ili wajue injili ya Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Mahali kuna maendeleo, watu huwa hawakubali Mungu kwa sababu wako busy. Unisikize vizuri, sio kwa sababu hawa watu hawataki Mungu, lakini kwa sababu shetani ametumia maendeleo ama utajiri ili hawa watu wasiende kwa Mungu. Mwenzangu jana alisema ya kwamba Biblia inaita pesa master, haiiti shetani master, inaita pesa master. No, kwa sababu sasa ya pesa ama maendeleo ya mahali pale, watu walikuwa biashara zao bado hawangekubali kuacha biashara zao ili waende upande wa Mungu, kwa sababu wakati umeenda kwa Mungu kuna vitu fulani utaacha, utajisacrifice. No, kwa hiyo mji kuna watu wa aina tatu walikuwa wanaishi pale, ningependa niongelee. Watu wa kwanza walikuwa wanaishi pale walikuwa Waroma. Hao ndo walikuwa wa viongozi, hao ndo walikuwa walicolonize watu wa wakati ule. Hao watu walikuwa wanaishi pale. Hawa watu katika kacha zao walikuwa na kacha moja ya kwamba kila mwaka watachukua mtu mmoja mwenye alifanya makosa zaidi ya wengine, naye atawekwa kwa msalaba, yani atawawa. Hiyo ilikuwa tabia yao, na bado wao walikuwa wa viongozi. Ndio maana kila mwaka walikuwa wanatafuta mtu, na huyo mtu wanaona makosa yake, wanauliza watu ya kwamba huyo mtu ndio ilikuwa inafaa awekwe kwa msalaba. Watu wakiangalia makosa yake na bado waone iko juu, huyo mtu atawekwa kwa msalaba. Na sheria ya mtu ambaye amewekwa kwa msalaba ilikuwa hivi: wewe ukiwekwa kwa msalaba, Wange make sure hiyo familia waiangamize, ili pasikuje kutoka mtu yeyote ambayo atafanya makosa kama hiyo yako. Yaani ilikuwa laana kwa hiyo familia. Na kwa sababu walikuwa wanataka kumaliza hiyo ubaya ya hao watu, ni lazima watachukua huyo mtu wamuue, na bado wachukue familia yake, na hiyo familia yake yote waiangamize, ili waone ya kwamba watamaliza hiyo kitu ya ubaya ambayo ilikuwa mahali pale, ama nchi zile, ama miji ile. Na watu wengine walikuwa wanaishi pale, walikuwa Wayahudi. Wayahudi nao walikuwa pale. Wayahudi ukiangalia maili zao, hata ile wakati Yesu alikuwa amekuja, wao walikuwa wanamwambia hatuwezi kubaliana na mtu mwenye hatendi miujiza, yaani tunahitaji science ili tukubali. Hao chenye walikuwa wanahitaji, walikuwa wanahitaji miujiza. Miujiza ni gani tena walikuwa wanahitaji? Kwa sababu hao watu walikuwa wamefungwa na Waroma, bado walikuwa wanaumizwa, walikuwa wanataka mtu atakuja na nguvu mingi kama Yesu ili awatoe kwa ile ukoloni, yeye akuwe mfalme, nao waongozwe na mtu wa kwao ili wasiendelee kuumizwa na Waroma. Na bado hivyo ndivyo watu walimfuata Yesu, hawakumfuata wakifikiria ama wakijua ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Walikuwa wanajua huyu atakuwa mfalme, atatoa Herodi, naye atakuwa mfalme. Na ndio maana bado Herodi alimtafuta akataka kumuua, na ndio maana bado mitume siku moja walimkalisha Yesu, wakaanza kumuuliza swali, wakamuuliza, wakamwambia, sisi tulikufuata na tukaacha familia zetu, tukaacha familia zetu, nasi utatupatia nini? Bado kuna mama moja wa Wayuda aliwahi kuja kwa Yesu akamwambia, mwalimu, ninataka unifanyie favor. Akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, wakati utakuwa mfalme, kubali watoto wangu wawili, mmoja akae mkono wako wa kushoto, mwingine mkono wako wa kuume. Na Yesu akamjibu akamwambia, haujui ni nini unaongelea. Kwa sababu gani? Huyu mama Myahudi yeye alikuwa anafikiria anaongelea ufalme wa kawaida. Hivyo ndivyo walimuona Yesu. Walikuwa wanahitaji mtu mwenye nguvu atabadilisha hiyo government na yeye aongoze maisha yao ili waachwe kuumizwa na Waroma. Na watu wa aina tatu walikuwa wanaishi pale. Watu wa aina tatu walikuwa wanaishi pale, walikuwa Wagiriki. Wagiriki hao walikuwa watu ambayo walikuwa na akili mingi, watu ambayo walikuwa na akili mingi. Na huyu mtu ambayo anaitwa Paulo, yeye alikuwa mmoja wa hiyo tribe ya Wagiriki. Wakati nao alikuwa bado hajaitwa na Mungu, kwa sababu Wagiriki walikuwa na akili mingi, walikuwa wamejiunga na Waroma. Nao kwa sababu Waroma nao waliona watu wako na akili mingi, wakajiunga na wao. Ndio maana unaona Paulo kama hatamjua Yesu, yeye alikuwa ameomba vyote za kuua Wakristo. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa katika ile serikali, alikuwa amejiunga na ile serikali ya Waroma. Na Wagiriki walikuwa na kitu ambacho walikuwa wanafanya kila wiki. Wangechukua mmoja wao kila wiki, siku moja kwa wiki, aende mahali kwa kiwanja kubwa watu walikuwa wanakutania hiyo wakati, alafu huyo angekuwa na maneno ya akili ambayo alikuwa aongee masaa mawili, watu wakipiga makofi kwa sababu ya akili inaongelewa pale masaa mawili. Yaani kitu ilikuwa inafanyika kwa wiki mara moja, na ilikuwa lazima Mgiriki Ni yeye angekuwa na hiyo akili ya kwenda kuambia watu hiyo maneno ya akili. Ndio maana Paulo akishaitwa, naona ako kwa wale watu ambayo wameandika vitabu mingi, kwa sababu ya akili ambayo mingi alikuwa nayo. Mungu alibadilisha akili ambayo ya kidunia alikuwa nayo, naye akaifanya ya Kristo Yesu. Wakati anaanza kufundisha, anafundisha na akili mingi hata zaidi ya mitume wengine wa ambayo alipata walianza kazi mbele zake. Na kwa sababu ya hiyo sasa tunaweza soma ili tusikie alisema nini. Wakorintho wa kwanza chapter 2 anasema nini? Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuhubiri siri ya Mungu kwa usafi. Nitarudia, alisema hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu nilihubiri injili ya Mungu si kwa ufasaha, kwa maneno wala kwa hekima. Na anasema wakati alienda kwao, yeye hakwenda na maneno ama hakwenda na mahubiri ya Mungu, lakini ambayo imejaa akili, ile akili ambayo Wagiriki ambayo walikuwa wanatumia mwanzo. Anasema ya kwamba wakati alienda kwao, na amekuja kama amebadilisha. Kitambo walikuwa wanamjua akienda na akili ambayo ya kidunia, akili ambayo ya Wagiriki walikuwa wanaambia watu, lakini anasema wakati nilikuja kwenu, nilikuja na akili. Akili nilikuja nayo siyo ile akili ya kwanza. Najua kama sijaendelea basi tu, kuna mtu ambaye anaweza simama mbele za watu na kwa ukweli upate anafundisha watu, na wakati huyu mtu anafundisha watu, yes, anafundisha mambo ya akili. Huyu mtu alienda shule maybe ya Biblia, na watu wakimsikiza kabisa anaongelea mambo ya akili, lakini